Mambo Amadi.
Dada Chiku ndio aliyekuita.
Najua ndio maana nimeanza na salamu. Kwani kuna ubaya jamani?
Dada Chiku, mimi niko ndani.
Mbona unaondoka Amadi? Kwani wewe anakufanya wewe ukose uhuru?
Kivipi? Kwani kuna nini? Huh?
Sasa ni hivi, kama mume wako hajakwambia, najua sasa hivi una pilika pilika za shughuli yako. Sasa hatutafanya shughuli kwa sababu baba anaumwa. Tutachekwa tukifanya hivyo.
Jamani. Kwani simesikia mzee ametoka na ameomba kwenda kupumzika Kigoma?
Hivi unajua unachokisema kweli? Eh? Wewe hali ya baba unaijua? Sio wewe wala mumeo. Sijaona hospitali mimi. Unawezaje kusema upuuzi kama huo?
Jamani, hii ni shughuli na imeshapangwa.
Tunachokisema sisi hapa ni kwamba hiyo shughuli mpangaji ni wewe mwenyewe, na wewe ndiye unayeweza kuahirisha hiyo shughuli. Sijui kama tunaelewana.
Hivi mnaongea nini nyinyi ndugu wawili? Ha? Kwa hiyo mnachomaanisha, yani mimi nisubiri mpaka kudra za Mwenyezi Mungu zitakapoamua, si ndio? Alafu mimi na wao rafiki zangu ndo tumwage nyonga? Ha? Jamani, hivi mnajua nyinyi mlolongo wa msiba wa Kiislamu nyinyi mnajua kweli? Mtaanza mara oh msiba mpya, mara tusubiri mpaka 40. Jamani, mimi siwezi. Yaani siwezi kwa kifupi.
Wewe aliyekufa hapa ni nani mpaka useme 40? Eh? Niambie aliyekufa ni nani mpaka useme 40?
Nyinyi hamjamuelewa mzee Kikala. Yule mzee kawapunguzia kazi. Kajua kabisa nyinyi hamuwezi kumsafirisha kwenda kwao. Ndio maana huyo mzee watu kamua ajiondoke zake. Mwenye ajitangulize kwao.
Unasemaje wewe kahaba? Wewe unasemaje?
Dada, tafadhali, tafadhali nakuomba.
Unasemaje wewe kahaba? Unawezaje kuongea maneno kama hayo?
Dada, mwepushe shetani. Dada, mwepushe shetani dadangu, tafadhali.
Unawezaje kuongea maneno kama hayo? Amadi, hebu niache nimnyuke kwanza.
Hapana, mwepushe shetani dadangu.
Niache nimnyuke.
Dadangu, mwepushe shetani.
Thubutu, jaribu uone.
Mwepushe shetani. Shetani.
Wewe, kwa hivyo visenti vyako ndio unataka kumtawala kila mtu. Bibi we, tawala ndugu zako huko ndani, sio mimi. Mimi hapa namuogopa Kobisi Kikala tu ndo aliyenioa, sio nyinyi takataka bomba hii.
Sasa nikwambie hivi, koma kabisa.
Koma mwenyewe. Koma mwenyewe.
Koma kumchulia babangu, umesikia?
Kuna nini kwani?
Bwana!
Kuna nini? Shida. Nyinyi mshakuwa watu wazima bwana. Hebu twende ndani.
Niache.
Twende ndani shida.
Anataka sifa huyu, anataka sifa huyu.
Twende ndani.
Wewe fala tu.
Muingize shida ndani.
Twende ndani shida.
Muingize shida ndani.
Kwa nini unaongea maneno kama hayo?
Muingize shida ndani.
Shida!
Muingize shida ndani.
Wewe nini wewe?
Dada, tafadhali, dada, tafadhali ingia kwenye gari dada.
Poa.
Wewe sio mimi.
Poa eh.
Binti Msumi, muingize huyo ndani.
Nini? Umesikia wewe? Usinichukulie poa.
Mwambie nyamaze naye.
Wewe usininyamazishe mimi wewe.
Kwenda wewe nani bwana wewe, takataka tu.
Wewe unaninyamazisha kama nani? Kama nani unaninyamazisha?
Wewe takataka tu.
Koma kabisa.
Wewe mjinga tu.
Koma! Koma!
Chiku.
Pumbavu mkubwa wewe. Nyo! Wewe kama nani?
Dada.
Wewe kama nani kwenye nyumba hii?
Basi dadangu basi.
Amadi, nisikilize. Naomba nisikilize. Ongea na Kobisi. Mtaniona mbaya kwenye hii nyumba. Ndio nishawaambia.